Ni hafla iliyowaleta pamoja vijana zaidi ya 200 katika kijiji cha Kakala, wadi ya Lwandanyi, eneo bunge la Sirisia, ya kuwataka vijana kutojiingiza katika tabia potovu na badala yake kujifunza kushona nguo na mashine ya cherehani ili kujipatia mkate wa siku kutokana na juhudi zao na kujifunza kazi hiyo, jambo ambalo vijana hao waliona ni ya manufaa kwao.
Hiyo haihitaji mama, haihitaji mtoto, haihitaji mzee, inahitaji makono na macho ya kuona kenye unakata. Sasa mkisema wamama, kumaanisha sisi wengine bodaboda ikiisha turudi tukue mzigo ya kina mama. Watakuwa wanasema nini? Kwa hivyo hii kitu ikiwa mahali hapa, mheshimiwa, nataka niseme asante. Hii ni option nyingine tena kwa bodaboda umetupatia.
Na ameleta mradi huu, tafadhali. Wale watu wako karibu hapa, chukua hii kitu kama ni ng'ombe yako, kama ni shamba yako, kesho yake itakusaidia wewe na familia, sawa sawa. Na hii inachukua mtu mwenye hapo na miaka 40, unakuja hapo unafunzwa, alafu kesho yake mwenyewe utajionea nguo, sawa sawa. Kwa sababu mimi nilijifunza na hii cherehani ya viatu. Mimi ni fundi wa viatu.
Akizungumza katika hafla hiyo, mwaniaji wa kiti cha ubunge cha eneo bunge la Sirisia Moses Wanjala Nandalwe amesema kuwa haitakuwa jambo bora ya vijana hao kufukuzwa karo na kujiingiza katika tabia potovu baada ya masomo yao. Akaona ni bora kuwapatia mashine ya cherehani zaidi ya 20 ili kujifunza na hatimaye kutafuta mkate wa siku.
Sitaki mtu yeyote akuwe na sababu kuniambia mimi yeye ni maskini. Ukija kwangu, wacha nikupee rulo bomba kitu kubwa sana hapa, na natoa pikipiki ng'ambo kuuza chip. Pikipiki moja kwa bodaboda inakuwa 20,000. Ulipi loan? Loan ndio zinaumiza vijana wetu hapa. Loan zinaumiza vijana sana. Na mimi ningekuwa na mamlaka, singeruhusu pikipiki ya kijana kuvunjwa vunjwa kila wakati. Kwa sababu hamna mtetezi ndio mnaumia. Mtoto ameilipa pikipiki imebaki shilingi 5,000 peke yake. Wanauza pikipiki, wanachukua pikipiki wanaenda kuuza, wanamwacha kwa umaskini.
Wakazi wa kijiji hicho wakiwemo akina mama hawakusita kutoa hisia zao na kusema kuwa kuzinduliwa kwa nyumba hiyo ya mwenda zake Nathan Obwana itawasaidia pakubwa kwa watoto wao katika eneo hilo, na si watoto tu bali kila mmoja ambaye atakuwa na ari ya kujifunza kazi hiyo.
Kama hiyo. Wacha tushangilie mheshimiwa Nandalwe. Tunashukuru maana tulisomesha watoto. Na ninaomba tuletewe hii jengo hapa. Ninajua ya kwamba watoto wetu watasonga wapi mbele. Sisi wamama tutakuwa na matumbo. Ama nini? Hatutahangaika. Utaomba mtoto atakuja hapa na atapata pesa na watoto wetu watasonga mbele.
Ulirudi nyuma ukitazama jinsi watu wako Sirisia, jinsi wanavyokaa, jinsi wanavyoteseka. Huwezi kujua kwamba mtu anapotembea nje, huwezi ukatambua ya kwamba huyu mtu analala wapi, anakula nini, anaogea nini. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ninaomba Mheshimiwa Nandalwe ukatazame sisi pia wamama Wateso jinsi tulivyo katika constituency ya hii Sirisia.
Akitilia mkazo swala hilo katika hafla hiyo, Nandalwe amesema kuwa iwapo atapata nafasi ya kuchaguliwa kama mbunge wa eneo hilo, waendeshaji wa pikipiki maarufu kama bodaboda hawatalipa ushuru na kuchukua pikipiki kwa mkopo, jambo ambalo limerudisha nyuma vijana hao kwa kulipa mkopo na hatimaye kuwaacha maskini.
Kwamba mimi ninapolipia watoto school fees, kuna watoto wengi nimelipia karo. Wakati napeleka mtoto amemlipia school fees, anafika shule anaambiwa atarudi nyumbani ulete sijui kitabu set book ya Chinua Achebe No Longer at Ease, ati sijui kitabu ya Henrik Ibsen Enemy of the People, enda ulete kitabu ya Ngugi wa Thiong'o River Between, enda ulete kitabu ya Margaret Okonde River and the Source, enda ulete kitabu ya John Rukanda sijui The Burdens. Hizo zote tunaenda kuweka katika library ile ya Namwela ili wanafunzi wetu wanachukua vitabu free. Na mimi nataka kuomba wazee wenye wako hapa. Nimeona Reverend Oriama yuko hapa. Na wewe tulianza na wewe na mzee wa Bwana, wewe ndio uliombea hii jengo. Nataka mkae chini. Fanis Oriama. Nimeona Ndiwa hapa. Nimeona Levi. Nimeona Ukanya. Nimeona Nehwe. Watu wangu wa ground Lwandanyi. Mimi nikitoka hapa, tafadhali enda pale ndani na mkae chini.
Nataka mtoe bodi leo. Msapoti akue hapo, Mteso akue hapo, Mtukufu akue hapo, na hii jengo mimi officially nimeweka kwa mikono yenu, si yangu tena hii.
Sunny Matano, Magharibi Wikendi, eneo bunge la Sirisia, kaunti ya Bungoma.